Hii kazi yako ya kuuza chakula ulianza muda gani?
Utajisahau hapo ndugu yangu.
Nilianza 2019 wakati nilikuwa natumika ku GBS, ndio nilikuwa naanza kupiga chakula, ndio nilikuwa sasa kuanza vizuri hapa, lakini nilianza tangia Afrika. Afrika yani nilikuwa niko nauzisha mandazi, vitu vya hivyo, yani vitu vya entrepreneurial bilikuwa biko mie. Lakini sasa unakutana kule Afrika, unajua maisha ya kule ilikuwa mazuri, lakini ile kusema upate mtaji wa kuenea ilikuwa iko vigumu.
My bad.
So sasa nifika hapa, Mungu sio Huseni wala Hasani, kwa inafikia na namshukuru kabisa.
Gigi.
Nani alikuinspire kwenye kazi ya chakula?
Oh, kusema ukweli mimi siwezi sema kwa sababu kuna mtu mwenyewe ameniinspire juu sikukuwa nahangaikia vitu vya hivyo, lakini kitu ambacho nilikuwa napenda na tunajua kama umezaliwa mu nyumba ya wa African, kuna vile gisi mzazi anakuambia kosha masahani, tengeneza nyumba, fagia, fua, nenda ukachote. Lakini mie nilikuwa napenda ile nyakati ambazo naona mzazi ako napiga, naenda karibu yake naangalia. Yani naweza sema mwakuwa mmeniinspire sana kwa vitu vya kupiga, naweza sema ni mamangu, kwa sababu wakati alikuwa akipiga watu wanakuja nyumbani wanakula, wanafurahi, wanasema chakula mzuri, chakula ni kitamu. Yani hata vikikuwa sherehe utakutana mamangu wanamleta, wanamwambia eti tunataka tupige chakula fulani. Mimi nikasema ah, ni mzuri sana.
Kwanza inabidi huku nakuuliza maswali, maana tumefika pazuri kwanza.
Oh shit.
Ndiyo.
Nauliza maswali huku nakula.
Mimi nakula ndio.
Sasa najua Marekani kuna hizi kazi za kawaida na
Oh no, man. What did you do with the light though? What did you do with the light?
Leta na rice.
kuna hii kazi yako ya Gigi Food.
Doodoo.
Msaidie na chakula.
Ndio.
Unahisi ni upande gani ambao
Stop pushing.
kuna kulipa sana?
I got it. Behind us.
Upande unanilipa sana. Kusema ukweli Gigi Food ipo, lakini bado haianza fanya nini? Haianza kuwa full time. So the rice iko heavy.
Oh no,
Kama gisi hayakuwa full time, naweza sema hainilipi sawa sawa na gisi nalipiwa mu company, lakini kama hivi nikikuwa niko nafasi yangu sasa hivi niseme okay, niko na restaurant fulani sehemu husika kabisa kwenye Gigi Food, watu wanakuwa wanakuja asubuhi saa 6 jioni, ile sasa ndio unaweza sema chakula inalipa.
Is there a bug? Is there a bug?
Juu chakula haiwezi enda down hata siku moja. Hata kwa sasa ninashukuru kabisa, ninashukuru ya.
Hii ni wali eh? Ndio nilikuwa natafuta. Na kuna swali lingine hapa nataka niulize nzuri tu la kupendeza. Kwa mwezi ukipiga hesabu zako zote, how much you make?
Sasa hiyo sasa njoo.
Au ukadirisha ambao yani
Show the food to the camera.
au tuseme tu
Show the food, show the food.
the food eh?
Tutaifunika tu.
Chakula kizuri.
Kitamu kabisa.
Try the sauce though.
Chakula kizuri kama mwenye chakula chake.
The soup.
Kitabu kinanona.
Elewa neno chakula. Sasa
Same, yes.
ukadirie. Yaani ni mwezi gani ambao kabisa uliuza sana na ulipata bei gani?
So kusema kweli hii mwezi nimeuza sana. Naweza sema siko natumika full time ya hii, lakini nikikadirisha inaweza kuwa 2500, 3000, kwa sababu siwezi pata eti kupata kila siku kila siku, na mwezi bado haujaishi.
Na mwezi haujaisha. Kumbe hela nzuri. Una hela eh?
Yeah. Nashukuru sasa hivi kama hivi gisi mimi umekuja hapa, tukisema tukikuwa wa kweli, siku ya leo 150
Shit.
Plate kama hii unauza bei gani?
plate kama hii hapa kwetu, hii mchele tu, hii wali wa pilau tu, hii hawezi kutoa kwangu bila 50.
Bila 50. Yaani plate kama hii ni $50.
Kwa sababu chakula sio kusema eti oh, juu ni kadogo au juu ni muonekano, chakula ni taste. So hata chakula ikikuwa na taste kizuri, unaweza hata toa pesa nyingi, imradi tu ni chakula ina taste vizuri. Unaweza kutana mtu anakutilia vingi vingi kabisa, lakini unakutana na taste yayo, wewe mwenyewe unashangaa, unasema pesa yangu imeenda au chakula ni kingi.
Kanshi, kai. Put a good one in.
Na
So chakula ni taste ya chakula.
More linear, man.
Najua Marekani kuna wanawake wengi sana ambao wanapika chakula kama hiki
Shit.
Ndiyo.
kizuri cha Kiafrika na chakula kingine tu kama vile kuna kama vile Congo Food,
Yeah. Maharage haya kama Mm.
kuna kama vile
Hapana Kongo
Mm.
Masoka Jiko, wapo wengi sana.
Ndio. Ndio.
Nyinyi kama wapishi wa chakula Marekani, vipi mna lolote ambalo mnaongea kama wapishi?
Ndio. Mie kusema kweli naweza nikaongea kuhusu sie wa Afrika ambao tumekuja hapa Marekani kutafuta maisha, sio kukuja kuikaa, tumekuja kutafuta maisha. Che tunakuwa tunaomba au che naweza kuongea ni ile wakaka zetu wa ndugu zetu muwe mnatusapoti. Unaona? Unaweza kutana juu pleti kwa Gigi Food au kwa Congo Food iko $10 au iko 15,
Kwa support.
Hamna chakula.
unadharau na ni chakula ambacho kiko na afya nzuri, lakini unaenda uende ukaspendi kule ku Chipotle au ukauze vitu gani, bali ni ba Mexican.
Nakula chakula utafikiri kama umekula.
Unaona hapa kwetu unakutana street moya, barabara moja iko na nani na Mexican food hata 10, na bado wanaenda wanafungua na Mexican ili akuje kukula kuwashinwa au kuwazungu ni wa kidogo sana, ni wachache, lakini kila sana dakika utamwona yuko kwao kuwa Mexican. Kwa sababu gani? Wana upendo wa kweli wa support.
That's true.
Swali nasi kwenye Gigi Food tumemaliza, ila kuna maswali mengine ya muhimu sana nataka nikuulize. Vipi status yako ya mahusiano?
Sasa ndugu yangu,
Sema tu kama upo kwenye mahusiano, upo complicated,
so status yangu haiko complicated, niko kwenye mahusiano.
upo kwenye mahusiano na mwanamume wako.
Ndio. Hapa mwanamume wangu ataweza kuwa mwanamume wangu tukiwa tunaishi naye tukiwa pamoja, lakini haishi hapa karibu yangu, yuko mbali.
Kila mwanamume anapenda mwanamke anayejua kupika. Sifa kati ya sifa kuu za mwanamke, nahisi jiko kama swala ya
Na kwanza. Mm.
Sasa mwanamke hujui kupika, unataka
tatu ni ya pili, mwanamke
Ndio.
hiyo niende na wewe wapi?
jiko.
Ndio. Mm.
Mimi nishawahi kuonja mapishi yako.
Mm.
Kwa mapishi haya kabisa, ukijikadiria mimi Gigi kabisa, tuachane na familia hapa, tusake eti oh, tusake haya majibu sijui hiyo baba ndo anajua au bi mkubwa, tuachane na huko.
Ndio. Mm.
Useme wewe kabisa, wewe kama wewe, akija hapa eti huyu mwanamume wako umesema hivi tupo nao kwenye mahusiano, eti mimi nataka nikuoe wewe kama kabisa, ukijikadiria kabisa, na najua pia unasoma.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa changanya uwezo wako wa kupika, uwezo wako wa kula.
Mhm. Ndio.
Sasa mtu huyu unampikia, anakula, kisha anakula, anaweza akakuoa bei gani?
Sasa mi napendaga kusema mi mwenyewe kivyangu, mi ile kusema eti sikwagi na focus sana eti atanioa bei ya gani, no, kwa sababu nikijiangalia mi mwenyewe sitaidi.
Uko wa mzuri, nafupisha tu, uko wa mzuri. Aha.
Nashukuru, appreciate that.
Uko najiachia nyuma.
Ni kusema kwamba mi siwezi nikasema hapa wazi eti ninasema pesa fulani, juu nikisema pesa
Uko kiana.
Tuko live, tuko live.
fulani kuna mwingine atasema hiyo pesa haikustahili, mwingine hiyo pesa ni ya mingi. So sasa kutokutaka hiyo mabitu ya nani, so mi naweza sema tu ni mimi na huyo mwenzangu ndio tunaweza kuongea, na nikiangalia uwezo wa mwenzangu, juu siwezi nikasema mi nataka atakaye kuja, kwa sababu naweza sema hivyo kwenye yuko anakwazika, sema kumbe ni hivyo, natoka naachana nayo.
Eh, kwa mwanamke unayemtaka hela zinakuwaga za mingi.
Najua umenijibu kisomi sana na nimejitahidi kukuelewa na nimeelewa pia.
Ndio.
Sasa ukisikia kuna mdada huku kuolewa 20,000, 25, wa mwisho nimesikia kabisa amesoma college miaka hii ameolewa 30,000.
Ndio. Ndio.
Tena haijapita mwezi tangu harusi yake, kama sio harusi au kuolewa kabisa ipite.
Ndio.
Ukisikia mwanamke kaolewa hela hiyo, wewe una lipi la kuongea?
Mie siwezi nikasema au kuweka comment kwa sababu kila mtu anajipa thamani yake kufatana na gisi ye mwenyewe anajijua, na mwenye hiyo pesa ambayo ameenda kuoa, ye ndo anajua thamani ya huyo mwanamke wake ambaye ametoa hiyo pesa. 'Cause Hata na mimi niko na wadogo zangu, mimi naweza sema mdogo wangu aende hata ku 40K, aende ku 15, so lakini ule mwenye atamuoa njoo anajua thamani ya ule mtu na anajua tabia zenye.
Kwa kuitambua thamani yako wewe na tabia zako, unahisi ngapi unastahili?
Ndio. Mi siko kwenye market ya kusema eti niseme ni sawa vile naweza kuwa niko najiuza, maana mtu wowote akikuwa na pesa fulani anaweza kunichukua, no.
Kwa yule unayempenda wewe.
So kwa yule mwenye so tutaongea kwanza. Kama cha kwanza cha muhimu sio ile pesa, ni kama atakubali kuvumilia madhaifu yangu na mimi nitakubali kuvumilia madhaifu yake. Kwa sababu sio kama jua ananipenda na yuko na hiyo pesa ndio atakuja. Kama atakuwa yuko na tabia za kuua watu, unaona? So inatokea na nani? Mi gisi tutaelewana na gisi kwenye kunako upendo kuna maelewano na kila kitu, hatukosagi so nani suluhisho.
Wape ujumbe wateja wako wa GiGi Food.
Wateja wangu wote wa GiGi Food mie nawapenda sana, nashukuru kwa support yenu. Nashukuru mwe mko mnatoka kule ma state mnakuja kunisapoti. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu tu atawalipa. Najua hakika mwa hii career yangu ya chakula kuna wengi wanajua pika kuniliko, kuna wengi wenye wako na mabiashara vingine kuniliko, lakini mi sijali yoyote, najali uwepo wenu nyinyi, najali ile muda kusema cha ni make order kwa GiGi Food, hicho kitu nakishukuru sana.
Ujumbe wa mwisho kwa ex wako.
Hana ex.
Nakuchukia sana, ukufe mahali kwenye huko, potea maisha yako yote mazima.
Hana ex.
Hey.
Pigwa na radi
Hana ex.
No.
kote uliko, chinjiwa, kufa, kuliwa na mamba, uende kumtoni, kuliwa na mamba.
Tulikuwa maombi we.
Waenda jipandisha juu ya mti, ushuke chini upasuke.
Anaongea kweli.
Swali la mwisho kabisa. Gigi kama Gilen, kama GiGi Food, ni
Ndiyo.
Kama GiGi Touree.
mwanamke wa aina gani?
Cha kwanza ni mwepesi wa kusamehe.
Ana kiburi,
Mi sikuzaliwa na kiburi, lakini inategemea na mtu mwenye amenikosea.
mtu wa watu.
Kweli.
Akitaka niwe mbaya kwake, nitakubali kuwa mbaya kwake. Kikubali kuwa mzuri kwangu, nitakubali kuwa mzuri kwangu.
Your storage is full.
Niko na madhaifu yangu mengi sana,
Simu kia chu.
Mm?
niko na masiri
Simu kia chu.
Ya nini?
yangu. So ukitaka kujua kitu au vitu vingi kunihusu
Lakini ya Ingela.
Simu chingi.
mie, usisikie ya mtu mwingine, usisikie hata ya mdogo wangu, usisikie hata, njoo nifate, niulize, kuwa karibu yangu, tutaongea na utanijua vizuri.
Karibu sana, hii ni Nelly Wangu TV na leo tulikuwa na Toure,
Bofe.
Nili wangu.
mfanyakazi,
Okay, guys. All these people is here.
mfanyabiashara, mjasiriamali mwenye duka lake mjini hapa. Anauza chakula kizuri tu kitamu, na kampuni yake ya kuuza chakula inaitwa GiGi Food.
And I was here too. Up. Period. Period.
Karibuni sana.
Asante.
Come.